Mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Zanzibar imetoa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli mwaka huu kuwa zitachelewa tofauti na hali ya kawaida. Tupate habari zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kaimu mkurugenzi mamlaka ya hali ya hewa ndugu Hafidh Juma Bakari amesema kuwa mvua hizo zitachelewa ambapo zinatarajia kuanza Oktoba hadi Disemba 2020 kwa kiwango cha wastani wa chini. Aidha, ameitaka Wizara ya Afya, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, Baraza la Manispaa, wakulima pamoja na wananchi kwa ujumla kuchukua tahadhari juu ya mwelekeo huo ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza.
Mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi wa Novemba na kumalizika wiki ya 4 ya mwezi Disemba 2020. Kutokana na mifumo hiyo ya hali ya hewa ilivyo katika kipindi hicho, mvua hizo zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi wastani na mtawanyiko wake unatarajiwa kuwa hafifu. Hii inamaanisha kuwa mvua za vuli kwa mwaka huu 2020 zitakuwa pungufu katika sehemu nyingi. Pamoja na hali hiyo, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza yakajitokeza kwa baadhi ya siku na kwa baadhi ya maeneo na kuleta madhara.
Naye mkurugenzi kamisheni ya maafa ndugu Makame Hatibu Makame amesema wamejipanga kutembelea mjini na vijijini ili kuwapa wananchi elimu juu ya tahadhari katika kipindi chote cha mvua ili kuepusha maafa katika jamii.
Kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kuchukua tahadhari, lakini vile vile kufika katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini kwa lengo pia la kuielimisha jamii, lakini pia suala la kusafisha mazingira.
Kwa upande wake, afisa misitu ndugu Jafar Ishaka Usi ameitaka taasisi ya ardhi kuangalia athari wakati wanapofanya shughuli za ujenzi ili kuepusha maafa mbalimbali.
Hata hizi taasisi zetu tu wakati wanapotoa kwa mfano watu ardhi na nini, watizame, wasiwe na tunataka mapato, lakini tutizame mapato haya hatakuwa na athari, kwa sababu mtu anakuwa na kibali chake, nataka kujenga hapa mimi, hawaangalii wale kwamba hapa palikuwa na vyanzo vya maji au vipi. Sasa vile vile elimu hii mtusaidie kutoa kwamba miti inapotea sana na Zanzibar ni ndogo.
Nikiripoti Halima Juma wa ZBC.